Na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu aliyetufia pale msalabani na akalipa gharama ya dhambi zetu. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii tena ambayo ametupa leo kuendelea kujifunza neno lake takatifu kama ilivyo kawaida. Ameendelea kutufundisha hatua kwa hatua, na leo ni sehemu yetu ya 14 ya somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, tulikuwa tukijifunza juu ya kanuni za maisha ya ushindi na tukiangalia kanuni mojawapo ambayo ni tumaini katika Bwana, ama kumtumaini Bwana, ama kumtumaini Kristo, ama tumaini katika Kristo. Tumejifunza kwa sehemu 13 sasa. Leo ni sehemu ya 14. Na Mungu Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu sana, ametufundisha hatua kwa hatua, akitupitisha hatua kwa hatua, na leo tunaendelea mbele katika vile ambavyo amekusudia kutufundisha. Sasa kabla hatujaanza, ngoja tuombe. Mungu uliye mwaminifu, uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wewe ni kimbilio letu, ni msaada wetu. Asante Bwana kwa ajili ya nafasi hii ya upendeleo sana ambayo umetupa watoto wako. Tuendelee kujifunza neno lako takatifu. Nami ninaomba e Bwana, tunapoenda kujifunza, fungua macho yetu na masikio yetu ya ndani. Kila anayesikia na kuona, e Bwana, ukamhudumie sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo, nikibatilisha kila mipango, hila na njama za kuzimu na kuliinua kusudi lako wewe Mungu pekee, ndio likapate kutamalaki sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba nikiamini, amen. Amen. Karibu, karibu sana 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 katika mafundisho haya ambayo Mungu Roho Mtakatifu ameendelea kutufundisha. Kama leo ni mara yako ya kwanza kujiunga ama kufuatilia somo hili, basi nikutie moyo tu, nikushauri uende ukaangalie masomo yaliyotangulia. Tumeshajifunza sehemu 13 sasa. Kwa hiyo unaweza kwenda katika channel ya YouTube inaitwa Kweli Ituwekayo Huru, na utaona masomo mengi tu ambayo tumeshajifunza, sehemu ya kwanza hata sehemu ya 13. Sasa kabla tujaanza, nikukumbushe tu, chukua peni na daftari lako na Biblia, maana tutaenda kusoma mistari mingi kidogo katika kile ambacho tunaenda kujifunza. Leo hii tunaendelea sehemu ya 14. Tumeshajifunza nini maana ya kumtumaini Bwana, na Mungu Roho Mtakatifu alitufundisha kwa kina tu maana ya kumtumaini Bwana. Na baada ya kujifunza maana ya kumtumaini Bwana, tukajifunza mambo matatu muhimu ambayo yanategemeza kutumaini kwetu. Kama nakumbuka, tulijifunza ni lazima uwe na moyo thabiti, lazima uwe na imani thabiti, na lazima umwamini Mungu ili uweze kuwa na tumaini katika Bwana. Lakini pia Mungu Roho Mtakatifu akatufundisha kwa kina, na hiyo ilitupeleka mpaka sehemu ya 13. Tulijifunza kwa kina juu ya njia za kutusaidia. Maanake ziko njia nyingi, lakini zipo njia za kutusaidia kubaki tukiwa tunatumaini, yaani ambazo zinatutegemeza katika kutumaini kwetu. Na tuliangalia njia 5 muhimu za kutusaidia. Kama haujajifunza hizo, basi nikutie moyo, rudi sehemu ya nyuma kuanzia 13 kurudi nyuma, utaona namna ambavyo Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha kwa kina sana njia za kutusaidia kubaki tukiwa tunatumaini. Sasa leo ngoja tuendelee mbele, tuende tukajifunze sasa kiini ama sababu inayotufanya tuseme kumtumaini Bwana ni kanuni mojawapo ya maisha ya ushindi. Yaani ziko sababu zinazotufanya sasa tuseme aha, kumbe kumtumaini Bwana ni kanuni inayotusaidia kushinda katika maisha haya. Na kanuni hii ya kumtumaini Bwana ina faida zake. Maana yake unapomtumaini Bwana kuna mambo ambayo yanatokea katika maisha yako, na mambo hayo ndio tunataka tuyaangalie kwa kina na uone namna ambavyo ilivyo muhimu sana, ilivyo muhimu sana kwa mtu wa Mungu kubaki akiwa anatumaini, kubaki akimtumaini Mungu. Zipo faida na zipo sababu, vipo vitu ambavyo vinatokea kwa mtu wa Mungu anapobaki anatumaini, na hizo ndizo ambazo tunataka tuziangalie, ili sasa zikuonyeshe kwamba unapomtumaini Bwana Unapobaki umetumaini, maana yake ni kwamba kuna vitu vitatokea nawe utakuwa mshindi katika maisha unayoyapitia. Maana inawezekana kabisa ukawa unapita mahali ambako umefikia hatua ya kukata tamaa. Na tuliangalia hata Daudi mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anatembea na nguvu na uwepo wa Mungu, ambaye alikuwa akimwona Mungu akifanya kazi katikati ya maisha yake. Kuna mahali alifika nafsi yake ikainama. Kuna mahali alifika moyo wake ukafadhaika, lakini akakumbuka liko tumaini. Sasa ile kukumbuka liko tumaini, maana yake kuna faida, kuna kitu fulani kinatokea kwa mtu wa Mungu anapobaki akiwa ametumaini. Na hicho ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu anataka atufundishe katika sehemu hii ya 14. Hebu andika jambo la kwanza. Andika jambo la kwanza. Unapomtumaini Mungu anakutia nguvu mpya. Andika jambo la kwanza. Unapomtumaini Mungu, unapobaki unatumaini, unapoliweka tumaini lako kwa Mungu, anakutia nguvu mpya. Yaani anakurejesha, anakuhuisha, anakupa uwezo mpya wa kusimama kwenye nafasi yako. Ndiyo maana Daudi alipofika kwenye hatua ya kukata tamaa, alipofika kwenye hatua ya kuchoka kabisa, tuliposoma katika Zaburi ya 42 mstari wa 5, ile Zaburi ya 42 mstari wa 11, Zaburi ya 43 mstari wa 5, mistari yote hiyo inazungumza kitu hicho hicho. Aliposema, e nafsi yangu kwa nini kuinama ndani yangu, alifika mahali alikata tamaa. Alafu akaiambia nafsi yake mtumaini Mungu. Alipoiambia nafsi yake mtumaini Mungu, kuna kitu kipya kilitokea ndani yake, kwa sababu wakati anasema hivyo hakuwa katika ushindi wa yale aliyokuwa akiyapitia. Hapana, bado alikuwa yuko kwenye hali ngumu, bado alikuwa yuko katika hali ya dhiki. Lakini alipoiambia nafsi yake kumtumaini Mungu, maana yake kuna kutiwa nguvu mpya unapomtumaini Mungu. Mungu anakupa nguvu mpya, anakupa uwezo mpya, anakuinua kwa upya unapoendelea kumtumaini Mungu. Hebu ngoja tuende taratibu. Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Isaya 40:31. Neno la Mungu linasema hivi: bali wao wamngojeao Bwana. Sasa kwa sisi ambao tumeingia darasa la Mungu Roho Mtakatifu, tunapoona wamngojeao, maana yake ni wale wanaotarajia mema kwa Bwana. Kwa maneno mengine ni wale wanaomtumaini Bwana. Sasa angalia anachokisema. Anasema bali wao wamngojeao Bwana. Jambo la kwanza amesema watapata nguvu mpya. Jambo la pili akasema watapanda juu kwa mbawa kama tai. Jambo la tatu akasema watapiga mbio wala hawatachoka. Jambo la nne akasema watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mbona neno la Mungu linavyosema? Ngoja nirudie. Anasema bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo ukiangalia mstari huu utaona wazi kabisa anachokizungumza Isaya hapa. Anawazungumzia wale ambao wapo katika uhitaji ama wanapita katika mazingira fulani. Ndio maana ameelezea matokeo wanayoyapata wakiwa katika hali hiyo wanayoipitia. Angalia, amesema wale wamngojeao Bwana, maana yake tayari wako kwenye uhitaji na wanangoja kitu fulani kutoka kwa Bwana. Akasema hivi, watapata nguvu mpya. Maana yake wakati wako katika hali ya kungojea, watatindikiwa, hawatakuwa na nguvu na uwezo tena wa kufanya lile wanalolifanya, yamkini hata uwezo wa kungojea. Sasa wanapoweka ile nia nafsini mwao ya kuendelea kutarajia jambo jema kwa Bwana, neno la Mungu linasema watapata nguvu mpya. Lakini pia akasema watapanda juu kama tai, alafu akasema watapiga mbio wala hawatachoka.
Alafu akasema watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ni neno muhimu sana kwa watu wa Mungu. Maana yake ni nini? Unapomtumaini Mungu, kuna vitu Mungu anavifanya vya kukusaidia kushinda. Haya aliyoyaeleza hapa, asipoyafanya utakata tamaa, asipoyafanya utaishia njiani, asipoyafanya utarudi nyuma. Ndio maana anaelezea kwamba atavifanya vitu hivi kwa wale wamngojeao Bwana, maana yake wanaomtumaini. Sasa angalia jambo la kwanza alilolisema. Amesema watapata nguvu mpya. Ukisoma katika Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari wa 50, utaona neno la Mungu linasema hivi: hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha. Umeona anachokisema mwimba Zaburi? Anasema hii ndiyo faraja yangu. Maana yake yuko katika hali fulani ya dhiki, yuko katika mazingira fulani magumu. Anasema hii ndiyo faraja yangu. Anasema hivi, katika taabu yangu ni nini? Anasema ahadi yako imenihuisha. Maana yake wakati anaendelea kumtumaini Mungu, yuko katika kipindi kigumu, anaikumbuka ahadi ya Mungu anayemtumaini. Ile ahadi inampa nguvu mpya ya kuendelea kusonga mbele, inampa nguvu mpya ya kutazama yale yanayomkabili, inampa nguvu mpya ya kusonga mbele bila kukata tamaa, inampa nguvu mpya ya kusimama katikati ya magumu, katikati ya dhiki na kuendelea kusonga mbele badala ya kukata tamaa na kurudi nyuma. Anasema anapozikumbuka ahadi za Bwana zinamhuisha, zinamrejesha katika uhai ili aweze kusonga mbele. Na neno la Mungu liko wazi sana. Kwa wale wanaomngojea Mungu, kwa wale wanaomtarajia Mungu, Mungu anafanya mambo mengi makubwa katika maisha yao. Anafanya. Angalia jambo la pili alilosema. Anasema hivi, watapanda juu kama tai. Hakutumia ndege tai kwa bahati mbaya. Anamzungumza ndege ambaye ana uwezo wa kuruka juu sana kuliko ndege wote, katika mazingira ambayo anakuwa nje na hatari na vitu vyote vinavyoweza kumwondoa katika furaha na amani aliyonayo. Hata kama ukimkuta ndege tai anashambuliwa na ndege wengine, njia mojawapo anayoitumia ni kwenda juu sana. Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuruka juu nje ya wigo wa hatari zinazomkabili. Na ndicho Mungu anachowaambia watu wake wanaomngojea, anawapa uwezo wa kwenda juu zaidi ya wale wanaowakabili, kuwaletea shida na magumu na hatari zote. Wanakuwa na uwezo wa kwenda juu zaidi. Lakini angalia kinachotokea kwa tai. Ndiyo anaenda juu zaidi, lakini bado ana uwezo wa kuona katika usahihi wake na kuweza kufanikiwa katika mambo yake, haijalishi ameenda juu kiasi gani. Na ndicho ambacho Mungu anazungumza kwa watu wake. Wale wanaomngojea, wale wanaomtumaini, atawapa uwezo wa kwenda juu zaidi ya wale wote wanaowasababishia shida na tabu, lakini on top of that atawawezesha kuwa na ufanisi na uwezo wa kufanikiwa katika mambo yao. Maana yake ni nini? Shida na tabu wanazozipitia hazitawarejesha nyuma, maana watakuwa wako juu kiwango ambacho wanaosababisha shida katika maisha yao hawatafanikiwa. Ndicho Mungu anachosema na watu wake, wale wanaomngojea. Ndio maana tunasema kumtumaini Bwana ni kanuni ya maisha ya ushindi, kwa maana unapomtumaini anakupa mbawa kama za tai na unaruka juu kuliko wale unaowakabili, kuliko wale wanaokukabili, kuliko wale wanaokuzushia maneno, kuliko wale wanaokushambulia, kuliko wale wanaotamani ushindwe. Kwa nini? Kwa sababu Bwana wa majeshi yuko pamoja na wewe. Ngoja tusogee mbele kidogo. Angalia jambo la tatu. Anasema hivi, watapiga mbio bila kuchoka. Alafu akasema na watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Natamani uelewe vizuri mtu wa Mungu hapa. Yule mtu ambaye anaenda mahali anapopajua anaweza akakadiria umbali wa safari yake na akajua ni lini anafika na akajua kwa umbali gani amekaribia kufika. Lakini mtu ambaye hajui anakokwenda hawezi kukadiria umbali na kujua Ni kwa namna gani au kwa nafasi gani au kwa kitambo gani kimebaki ili afike anakokwenda. Na huyo anafanana na yule anayetarajia jambo ambalo hajui lini linatukia. Sasa angalia anachokisema Bwana Yesu hapa, hebu angalia anachokisema Mungu hapa. Anasema wale wanaomngojea, wale wanaomtumaini ni sawa na wale ambao wanapiga mbio bila kuchoka. Maana yake ni kwamba haijalishi ni kwa umbali gani safari yako umekwenda, na haijalishi ni kwa umbali gani inatakiwa umalize safari yako. Mungu anachosema wale wanaomtumaini atawapa nguvu na uwezo wa kuendelea kuvumilia mpaka watakapofikia mwisho hatima ambayo Mungu ameikusudia katika maisha yao. Ndicho anachokisema. Ndio maana anasema hivi, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Maana yake ni kwamba watasonga mbele, hawatakata tamaa, wala hawatarudi nyuma, wala hawatashindwa njiani. Kwa nini? Yuko Mungu anayewatia nguvu waweze kusonga mbele. Ndicho ambacho Mungu atafanya kwa wale wamngojeao. Kwa hiyo haijalishi mazingira wanayoipitia, haijalishi hali wanazozipitia, la hasha, Mungu atafanya kitu katika maisha yao. Hebu angalia Isaya. Angalia Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40 mstari wa 29 mpaka 30. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 29 anasema huwapa nguvu wazimiao. Alafu akasema humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hivi ni vitu vyote ambavyo Mungu anafanya kwa wale wanaomtumaini. Angalia mstari wa 30, anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana wataanguka, lakini wale wamngojeao Bwana, wale wamngojeao Bwana watapiga mbio bila kuchoka, watatembea kwa miguu bila kuzimia. Kwa nini? Kwa sababu mstari wa 29 unatuambia kwamba huwapa nguvu wazimiao. Kwa hiyo maana yake wamefika katika hatua ya kukata tamaa, wamefika katika hatua ya kushindwa, wamefika katika hatua ya kurudi nyuma. Anasema atawatia nguvu, atawainua wale wazimiao, atawapa nguvu wale wasio na uwezo. Maana yake wale waliokata tamaa, wale wanaotamani kurudi nyuma, wale walioishiwa na kusema kwamba siwezi tena kuendelea, wanaoona giza katika macho yao, wasioona tena namna ya kufanya na namna ya kusonga mbele, anasema wakimtumaini, wakiendelea kumngojea, atawapa nguvu mpya, atawainua katika mahali walipokata tamaa. Mtu wa Mungu, mtumaini Bwana. Usiache kumtumaini Bwana, mtumaini Mungu, maana atakuondoa pale ulipo, atakupeleka katika hatua nyingine. Hebu tusogee mbele, turudi katika Zaburi ya 33. Zaburi ya 33 mstari wa 18 na mstari wa 19. Utaona neno la Mungu linavyosema. Anasema hivi, tazama, mstari wa 18 anasema tazama, jicho la Bwana likwao wamchao. Alafu akasema wazingojeao fadhili zake. Maana yake nini? Wale wanaotumaini katika Bwana, wale wanaotarajia katika Bwana, wale wanaosubiria katika Bwana. Anasema jicho lake liko juu yao. Angalia mstari wa 19, anasema yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Wale wanaomngojea Bwana wanapokuwa katika nyakati ngumu na dhiki wanazozipitia, neno la Mungu liko wazi. Anasema anawahuisha, anasema hivi, anawarejesha, anawaponya nafsi zao na mauti. Maana yake ni kwamba tayari walishakaribia uharibifu, tayari walishakaribia mauti. Anasema anawahuisha, anawapa nguvu mpya, lakini pia anaziponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Maana yake wametindikiwa, hawana namna ya kufanya, wanajaribu kutafuta njia zote, haiwezekani. Lakini kwa kuwa wanamtumaini Mungu, neno la Mungu liko wazi. Anasema hivi, anawahuisha wakati wa njaa, anawatia nguvu mpya wale wamtumainio, anawainua wale wanaomtarajia. Hebu angalia faida ya pili. Angalia faida ya pili, andika faida ya pili. Bwana anawaimarisha wamtumainio. Kumbuka tunaangalia vitu ambavyo vinatufanya tuseme kumtumaini Bwana ni kanuni ya maisha ya ushindi. Ya kwanza tumesema unapomtumaini Bwana anakutia nguvu mpya. Unapomtumaini Bwana anakupa nguvu mpya, anakuongezea uwezo wa kuweza kuvumilia na kusonga mbele kwa vile tu umemngojea Bwana. Sasa andika faida ya pili. Andika faida ya pili.
Bwana anawaimarisha. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema Bwana anawafanya imara wamtumainio. Wale wanaomtumaini anawafanya imara. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Ngoja nirudie. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Ukisoma kwa haraka huu mstari unaweza ukapoteza ujumbe uliokusudiwa. Hebu naomba utafakari kidogo. Anasema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni. Ametumia mfano wa mlima Sayuni kwa sababu ni kati ya milima iliyopo katika eneo la mwandishi wa Zaburi hii, na ndiyo kati ya milima mikubwa iliyo imara. Sasa angalia alichosema. Anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika, wakaa milele. Hajasema hautatikiswa. Amesema hautatikisika. Maana yake ni nini? Utatikiswa, lakini hautatikisika. Kwa maneno mengine, umefanywa imara kiasi kwamba nguvu inayokuja kuutikisa ule mlima, nguvu inayokuja kuutikisa ule mlima haiwezi kuutikisa, kwa sababu mlima umefanywa imara kuliko ile nguvu inayotikisa. Ni hivi, inawezekana kulikuwa na miti imetikiswa, inawezekana kulikuwa na vitu vingine vilitikiswa na ile nguvu, lakini ilivyofika kwenye huu mlima haujaonekana kama umetikiswa. Kwa nini? Kwa sababu mlima huu umefanywa imara. Sasa chukua maana hiyo ipeleke kwa wamtumainio Bwana. Maana yake ni kwamba watafanywa imara, watatikiswa, lakini hawatatikisika. Watapita kwenye magumu, lakini hayo magumu hayatawaangusha. Watakutana na changamoto, lakini hizo changamoto hazitawarudisha nyuma. Kwa nini? Kwa sababu wanapomtumaini Bwana wanafanywa imara. Maana yake ni kwamba si kwamba wataepushwa nje ya kutikiswa. Hapana, watapita kwenye dunia hii yenye dhiki, watapita kwenye maisha haya haya yaliyojaa dhiki na tabu, lakini anachotuambia ni nini? Kwa sababu wanamtumaini Bwana watafanywa imara. Maana yake ni nini? Wale wanaotegemea wakuone umekata tamaa watashangaa kwamba umeamka siku nyingine ukiwa na furaha na amani. Wale wanaotarajia wakuone ofisini una huzuni watashangaa, watakuona kwamba una furaha na amani, japokuwa wamezusha maneno mengi magumu ambayo yalitarajiwa ya kutingishe, ya kutikise, lakini hayatofanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu unamtumaini Bwana. Usiache kumtumaini Mungu wako. Ukimtumaini Mungu anakufanya imara. Ukimtumaini Mungu anakuwezesha kuyavumilia yale unayoyapitia, kwa sababu amesema hapa katika mstari wa kwanza wa Zaburi 125, amesema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kwa hiyo hautatikiswa, utatikiswa, lakini utafanywa kuwa imara, usitikisike. Kwa nini? Nguvu za maneno yao hazitaziweza uwezo uliowekwa ndani yako wa kukufanya imara. Nguvu za mashambulizi yao, nguvu za mitego yao, na lolote watakalolifanya halitakuwa na uwezo wa kukutikisa kwa sababu umefanywa imara. Mtu wa Mungu, usiache kumtumaini Mungu, maana ameahidi kukufanya imara. Hebu ngoja tuishie hapa, tutaendelea sehemu ya 15. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie ubaki ukiwa unatumaini. Ndipo Mungu atakupa nguvu mpya na atakufanya kuwa imara. Wanaotarajia kukuona umeanguka watakushangaa umesimama kwa upya na nguvu mpya na uwezo mpya, ukisonga mbele kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Tuombe. Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa neno lako. Najua wako watoto wako wanaokutumaini.
Waliotoa maisha yao kwako, waliosimama na wewe Bwana bila kujali mazingira wanayoyapitia. Wapo waliokataliwa, wapo wanaonyanyaswa, wanaoteseka, wanapita kwenye mambo magumu sana. Lakini Mungu, tunafarijiwa na neno lako, maana umesema wanaokutumaini wanafanywa imara kama mlima Sayuni. Wanaokutumaini Bwana, umesema unawapa nguvu mpya. Mungu wangu, ninaomba kwa ajili yao, endelea kuwapa nguvu mpya, endelea kuwapa uweza wa kuvumilia na kushinda yale yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Sante na Mungu akubariki sana. Tutaendelea sehemu ya 15. Amen.